Yesu ategetse nta bintu byinshi bisabwa.
Yesu akiamrisha hakuna vingine ambavyo vinaomba.
Mu muryango wawe Yesu ategeke kugira ijambo mu izina rya Yesu.
Ndani ya familia yako Yesu aje amuru na uwe na juu.
Muri bizinesi zawe zarapfuye, Yesu ategeke zongere zizuke.
Katika biashara zilizokufa Yesu tena amuru iamke.
Mana waravuze biraba, urategeka birakomera.
Mungu ulisema ikawa, na ulipoamuru ikatokea.
Jamari, Imana itegetse,
Jamari, Mungu akiamuru.
Imana itegetse.
Mungu akiamuru.
Ko abari bakoze bakuyobegwa.
Mbone waliokuwa wanakujua wanaweza kusahau.
Reka mbabwize ukuri, Bakristo mujye mugabanya.
Watakutazama kwa mbali.
Bakristo mbabwire ibanga rimwe.
Ngoja niwaambie Wakristo siri moja.
Nimwabona Imana, umuntu Imana imuhindurira amateka, mukabona arahinduye abagenzi,
Mkiona mtu anabadilishiwa historia ya maisha, mkiona anabadilisha marafiki, anabadilisha mwenendo,
mukabona ahinduye abagenzi, mukabona ahinduye ingene atambuka, ntimuzovuge ngo asigaye yirata.
musiseme anaanza kujivuna.
Iyo ni kauli y'Abakristo wenye maskini.
Hii ni kauli ya Wakristo masikini.
N'abantu batarasohorerwa amasezerano.
Ni watu ambao hawajafikia ahadi zao.
Niwe batangura amabifu, arirata, arishima.
Wanaanza sasa kutafutisha shida kwa yule mtu eti anajipenda, anajivuna.
Imana yamuhezagiye, yategetse amasezerano yashitse,
Mungu amembariki. Ameamua na ahadi zimefika, zimetokea.
asigaye aba amajariya kuri beach, sinzi ingene bahita hariya karite nziza.
Anaanzaga kwenda kukaa huko huko kwenye wengine wanakaa Masaki huko.
Masaki. Asigaye aba Masaki, namba ari Masaki.
Anabaki anaishi Masaki.
Afise Range Rover, afise V8, afise n'izindi.
Ana Range Rover alafu ana
Asigaye yambara ikirato c'Abataliyano,
V8, anavaa kiatu cha Wataliani.
yambaye ikoti y'imiliyoni 4, hamuco ushaka agende nk'umuntu yambaye supuresi,
Anavaa suti ya milioni 4. Kisha unataka atembee kama mtu aliyevaa ponchi.
cyangwa yambaye boye, cyambaye nk'ibi vya Derek.
Ama
Ni mfano sijamsema.
ni mfano mwanangu. Au amekuja amevaa hizi za Derrick.
Cyangwa mushaka atambuka nka kurya Robi mumuzi atambuka kuriya.
Au aje na atembee kama mtu aliyevaa kama ile suruali ya Robi.
Robi mumubonye no musi no kuwa Mungu abatandukanye.
Mkimwona leo Ijumaa na Jumapili anakuwa tofauti.
Uyu mwanya arafise uko yatambuka kuko yambaye ibimuha akayaga.
Leo anavaa suruali anatembea anavyotaka.
Ariko hari ukuntu Imana yitegetse ku muntu,
Lakini kuna jinsi ambapo Mungu waga anaamrisha kwa mtu.
impuzu ziribwiriza zigahinduka, impuzu ziribwiriza zigahinduka,
Hata nguo huwa zinajiambia kubadilika.
igitanda kirahinduka, n'ingene umuntu yahora aryama ayasamye nk'ipenzi, birahinduka.
Kitanda kinabadilika. Hata jinsi ulikuwa unalala unakoroma, inabadilika.
Kubera iki? Kubera iki?
Kwa nini?
Imana iba yategetse.
Kwa sababu Mungu anakuwa ameshaamuru.
Rero niwabona umuntu ariko aragenda afise kontaka yigenda buke buke,
Ukiona mtu anatembea polepole na funguo amebadilisha mwenendo.
siratire makaburi anajivuna. Tusemezane ukweli.
Tuambiane ukweli.
Mama katibu Mungu akimkumbuka akiwa kama bunge moja hivi, akiwa arongoye nka kampuni kanaka,
Akiwa anaongoza kampuni fulani
niwe niyiwe, afise abakozi 10,000 akoresha.
ni ya kwake, ana wafanyakazi 10,000.
Mushaka agende nk'uri karandika abantu muri Betani agenda gutya, oya reka.
Unataka atembee kama mwenye yuko anapiga mpira au anakwepa maji yasimurukie?
No, agenda gake gake.
Hapana. Anatembea pole pole.
Ndani ya moyoni pana sifa. Nasema asante, nasema asante, nasema asante ewe Mungu wa. Yaani anaimba nyimbo za kutulia, zile za kelele, nilijua utatenda ila sikujua.
Haleluya.
Ni kwa hizi ni za watu bado Mungu hajaamurisha.
Na gani?
Sababu Mungu akiamurisha na kuimba vinabadilika. Si mnaona Robi Gisa anaimba hapa, Mungu akibadilisha nyakati na majira na nyimbo zinabadilika.
Abo? Kweli kabisa.
Na hivi mnaona barabara Gisa naimba, Mungu akibadilisha story, sio vile vile itabaki.
Yes. Akibadilisha historia. Hapana.
Na kuimba vitabadilika jamani. Haleluya. Imana itegeke mu izina rya Yesu.
Mungu amuru katika jina la Yesu.
Ababetani Imana itegeke.
Wa Betania Mungu amuru.
Imana itegetse ibintu byose bigenda neza.
Mungu anapoamuru kila jambo linaenda vizuri.
No muri Betani Imana yategetse.
Na Betania Mungu akiamuru,
Ntitwokongera gusengera ahantu hari amapave, hari isima nk'iyi.
hatuwezi kuombea hapa kwenye kuna simenti bila tiles.
Muri Singapore Imana yangira ibintu ndahagera akanya ndahamaze ukwezi.
Huko Singapore Mungu alinipatia neema nikafika huko hata mwezi mmoja.
Amashengero yaho ari VVVIP.
Kanisa za huko ni VVIP.
Na waimbaji wa kiimbo na sikaro wa Mungu anashuka sababu
Na waimbaji wa kiimbo nasikia roho wa Mungu anashuka.
wanaimba wana njara.
Kwa sababu wanaimba hawana njaa.
Sasa mtu ataimba yuko na njara na tamu ana majukumu
Sasa unaimba njaa inataka kumaliza.
utaimba nini?
Utaimba nini na majungu?
Yule mwimbaji anaanza sema Imana ninzi. Anatoa.
Anataka kumeza mic.
Asema huyu kweli huyu. Huyu atatufanya tuingie kiroho. Ni hatari na nusu. Afu usanga ivyuma bipanze ku murongo bisa neza, guhera hariya amatapi ebana ugenda udunda dunda baheza kwigisha mugaca umwe wese akagira icyo ashaka icyo amandiko banayatumia, lakini si hapo banamuta anatoka na njara, anatoka na mashida zake.
Wakimaliza kufundisha kila mtu anakula anachotaka hapo hapo. Yaani wanatumia maandiko vizuri kama jinsi yalivyoandikwa.
Na nanje ndakwifuriza uno mwaka Imana itegeke.
Na mimi ninakuombea Mungu aamuru mwaka huu.
Ndifuza ko muri Betani Imana yotegeka amateka yacu agahinduka, kugeraho umuntu wese ahinduka intahe.
Ninatamani Betania Mungu aje amuru mpaka pale kila mmoja atakuwa ni ushuhuda.
Ugere ku rugezo usenga Imana ubwira ati Imana tegeka, uve mu gihe cyo kuvuga waravuze ariko utegeke,
Ufike kwenye hatua ya kumwambia Mungu amuru, ni utoke kwenye ile level ya kumwambia Mungu ulisema.
kubera Imana itegetse ntabwo bazobazanya ngo Imana asenga irihe,
Kwa sababu Mungu akiamuru hawataulizana Mungu anayemuomba yuko wapi,
ahubwo Imana yawe izobigaragariza mu bikorwa.
bali Mungu wako ataonesha katika matendo.
Niyo mpamvu Imana yabwiye Mose mu Itanguriro ibice 4 umurongo w'9
Mungu alimwambia Musa katika Mwanzo
4,
4 mstari wa 9,
yamubwiye ngo ugende ubwire Farawo ngo natemezwa n'ikimenyetso cya mbere azokomeza n'icya kabiri,
akamwambia nenda ukamwambie Farao asipokubali kwa ishara ya kwanza
atakuba izokomeza n'ikimenyetso cya kabiri.
atakubali kwa ishara ya pili.
Rero nawe Imana itegeke ikoresha ibimenyetso ku buzima bwawe.
Na wewe amuru, umwambie Mungu amuru atumie ishara kwenye maisha yako.
Gukanga abantu ngo uzorongorwa utararongorwa ntibihagije.
Kwanga bana.
Gukanga abantu ukababwira ngo uzorongorwa utararongorwa ntibihagije.
Kuambia watu eti nitaolewa na haujaolewa haitoshi.
Ibyo ntibihagije, nta n'uwo byizera.
Haitoshi. Na kuviamini ni shida.
Ariko Imana itegetse bakabona wambaye urushungi,
Lakini Mungu akiamuru anaona umevaa ni voile, ile nyeupe ya kichwani inaitwaje kwa Kiswahili? Dera, shera.
birafise agaciro kurusha kwirigura biririmba.
Ina thamani zaidi ya kushinda unaimba.
Niyo mpamvu ndakwifurije Imana yawe itegeke mu izina rya Yesu.
Ninakutakia Mungu wako aamuru kwa jina la Yesu.
Imana ya Betani, Betani bisobanura ngo Imana izura ibyapfuye, n'ibyo nabyo ibizura ibitegeke mu izina rya Yesu.
Mungu wa Betania inayo tafsiri ya kwamba anafufua vilivyokufa, aje akafufue na amuru kwa jina la Yesu.
Twasomye Ezekiyeli 12:28.
Tulisoma Ezekieli 12:28.
Ijambo ryavuze ngo uku niko Uwiteka n'ingabo agize.
Neno linasema hivi ndivyo Mungu anasema.
Mugende ubwire Ababetani, ubwire abantu baje gusenga uyu munsi,
Nenda ukawaambie wa Betania au waliokuja kanisani leo,
ubabwire ngo amajambo yiwe nta na rimwe rizongera kurekerwa mu rutendeko.
uambie ya kwamba maneno yao hakuna hata moja yatakayobaki katika
Urutendeko bireke irundi vuga igite urutendeko.
mrutendeko. Jamani nisaidie Bwana. Yaani maneno yake, maneno yako hakuna ambayo yatabaki tena yamefumbwa.
Maneno yake Mungu, hapana maneno yako.
Maneno ya Mungu hayatabaki tena katika mafumbo.
Ya. Mugende ubabwire ngo uku niko Uwiteka n'ingabo agize.
Hivi ndivyo, nenda uambie kwamba hivi ndivyo Mungu anasema.
Ijambo ryose yavuze azorishitsa.
Neno lote ambalo alizungumza nawe atalitimiza.
Umuntu yavuganye n'Imana ndamuhumurije, icyo Imana yavuze izogishitsa.
Yule aliyezungumza na Mungu, kile ulichozungumza na Mungu kinakuja kutokea.
Wavuganye n'Imana.
Mu nzozi izobishitsa.
Kama uliongea na Mungu katika njozi, atatimiza.
Wavuganye n'Imana mu buryo bwo kuvugishwaho n'abavugishwa izobishitsa.
Kama uliongea na Mungu katika unabii, Bwana anakuja kutimiza.
Wavuganye n'abaciye mu ijambo ryayo nabyo nyene izobishitsa.
Ikawa uliongea naye kupitia neno lake, anakuja kutimiza.
Kuko nta jambo na rimwe Imana yavuganye nawe itazosohoza.
Kwa sababu hakuna neno hata limoja alilozungumza nasi likashindwa kutimia.
Keretse iryo wavuganye na Asumani niryo ritazoshika.
Labda ulilozungumza na Sumani ndilo halitaweza kutimia, au ulilozungumza na Muhammad halitaweza kutimia.
N'iryo wavuganye na Muhammad ntirizoshika. Ariko iryo wavuganye na Kristo Yesu iryo azorishitsa.
Lakini lile ulilozungumza na Kristo Yesu lazima atakuja kutimiza.
Bitebe bitebuke ivyo bizosohora.
Ichelewe ije haraka, itatimia.
Kandi ivyo ndakurahira ko Imana yaduhamagaye.
Nami ninakukatalia kwa jina la Mungu aliyetuita, litakuja kutimia.
Kubw'iyo mpamvu abakubwira ngo ntacyo uzovamwo babwire ngo sit down, icara hasi.
Kwa sababu hiyo, wanaokuambia ya kwamba wewe ni bure bure, hakuna kitakachotoka kwako, waambie ya kwamba,
Babwiye bicare hasi.
waambie watulie.
Baturiye. Abakubwira ngo urumva mu muryango iwanyu ntibarongora, ntibarongorwa, ntibatera imbere, babwira ati icara hasi.
Waambie watulie. Wanakwambia katika familia yako hawaoi ama kuolewa.
Kuko Imana yacu ntiyirukana imyaka.
Waambie watulie, kwa sababu Mungu wetu hakimbizani na miaka.
Imana yirukana ijambo ryayo gusa.
Mungu huwa anakimbizana na neno lake.
Reka nakakanda gasubiramo ntimwakumvise.
Nitarudia kwa sababu mjanielewa.
Imana yacu ntiyiruka n'amasaha n'umwanya n'imyaka.
Mungu wetu hakimbizani na masaa, hakimbizani na muda, na hakimbizani na miaka.
Abavuga ngo ufise imyaka 40 sibo bakubyaye.
Waliosema una miaka 40
Sibo bakubyaye.
walikuzaa, hawakukuzaa.
Kandi abo ntibashobora kuzibira isezerano ry'Imana.
Tena hawa hawezi kuzuia.
Usomye Yosuwa 14 guhera ku murongo wa 6 kumanuka hepfo gato.
Ukisoma Yoshua 14 mstari wa 16 kufika kuendelea,
Murongo wa 6 kugeze murongo wa 9 kumanuka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Kalebu azana n'abandi Bayuda bari basizwe inyuma.
neno linasema Kalebu akaja na Wayuda waliobaki nyuma, akaenda kwa Yoshua, akamwambia Yoshua,
Aza aho Yosuwa ari. Aramubwira ngo yewe Yosuwa, wibuke iby'Imana yatuvuzeho jewe nawe turi Kadeshi Baruneya.
akamwambia kumbuka yale Mungu aliyozungumza kwetu tukiwa Kadesh,
Baruneya, turi Kadeshi Baruneya.
Kadesh Barnea.
Yes, ni Biblia sio mimi. Afu aramubwira ngo ico gihe nari mfise imyaka 40.
Akamwambia wakati ule nilikuwa na miaka 40,
Ubu ufise imyaka 85.
sasa nina miaka 85,
Ndacafise inkomezi nk'iza kera.
bado ningali na nguvu kama za zamani.
Kubera iki yavuze ngo ndacafise inkomezi nk'iza kera?
Kwa nini alisema ya kwamba bado ana nguvu kama zamani?
Mu myaka yasa n'ushaje. Mu myaka yasa n'ushaje.
Miaka ambayo alikuwa anaonekana kwamba anaweza kuwa amezeeka,
Ariko icyo Imana yamubwiye nticyari bwo gisaze.
lakini kile ambacho Mungu alizungumza naye kilikuwa hakijazeeka.
Mu bintu bidasaza isezerano ntirisaza.
Katika mambo yasiyozeeka huwa ahadi haizeeki.
Ahadi. Ahadi ya Mungu haiwezi kazeeka na kurapia.
Ahadi ya Mungu haizeeki.
Niyo mpamvu
Kama alizungumza na wewe, amini ya kwamba atakuja kutimiza. Haijalishi miaka ulio nayo, haijalishi muda uliopita, lakini amini ya kwamba anakuja kutimiza.
Haleluya. Haleluya. Niyo mpamvu Kalebu yavuze ngo inkomezi ndacyazifise.
Amen. Ndiyo maana Kalebu alisema ya kwamba bado nina nguvu.
Ntihakagire umuntu aguca intege ngo umaze imyaka myinshi utaratabagwa.
Mtu asikukatishe tamaa ya kwamba ni miaka mingi hakuna kilichotokea.
Uzoca ugenda kwa Sara aguha ivyizigiro.
Nenda kwa Sara.
Sara yaramaze imyaka 90
Mungu, Sara alikuwa na miaka 90.
ata mwana afise.
Alikuwa ni ngumba, hana mtoto.
Wewe ufise 35, ufise 38, wacitse intege.
Wewe na miaka 35, 38, haujafika hata 50. Ulishakata tamaa.
Wacitse intege. Sinzovyara, bakubwiye ni bande babikubwiye?
Hutazaa. Nani alisema?
N'abantu, n'abaganga, ni imiryango y'iwanyu kubwira ko iwanyu mutavyara.
Mwanadamu? Ni madaktari? Familia za kwenu?
Yesu yavuganye iki nawe?
Yesu alizungumza nini na wewe?
Inyuma y'ivyo byose uzi bakubariye, inyuma y'ivyo ufise iki? Yesu yavuze iki?
Baada ya hayo yote Yesu alisema nini kwako?
Namba Yesu yavuze ngo uzovyara,
Kama Yesu alisema utazaa,
ushaka ko ukwize 60 uzovyara.
ukitaka uwe na 60, 70 utazaa.
Yesu yavuze ngo uzorongorwa,
Kama Yesu alisema utaolewa,
ushaka ko ukwize senkani, hari uzoza akunda abafise iyo myaka.
ukitaka uwe na 50.
Hari umugabo azoza akunda umugore afise iyo myaka.
Kuna mwanaume atakuja anajipendea wenye miaka 50.
Kubera hari uwundi ari ahantu ariko arasenga,
Kuna mwingine yuko kwenye maombi anaomba,
abwira Imana ngo ndashaka kumpa umukobwa atuje,
ananiambia Mungu nipatie binti aliyetulia.
ataragasazisazi.
Ataragasazisazi.
Ambaye sio kicha kicha,
Kari isi kayihaze karindiriye katuye.
ambako kamejishiba
Kamwe tuzobana nyene kakambebeza nande nkakabebeza.
Nataka kale ambapo kataniita baby baby na mimi nakaita baby. Ndio.
Uyu muntu rero nazoza akunda cyane cyane hano.
Hata kuja nampenda Jane.
Azo reka nitage akwe anapenda huyu ni karorero na karorero ni karorero.
Atajijia kwa mama hapa ndiye atampenda.
So ndo ombi lake.
Kwa sababu ndilo ombi aliloomba.
Kwa hiyo usikimbie na miaka, ntuwirukange n'imyaka.
Usikimbizane na miaka.
Kubera Yesu ntiyiruka n'imyaka.
Kwa sababu Yesu hakimbizani na miaka, miaka isisababishe ukatishe tamaa.
Yesu yiruka n'ijambo yavuze.
Huwa Yesu wetu anakimbizana na neno alilosema kwako.
Niyo mpamvu ijambo ryavuze ngo
Ndio maana neno limesema
Yeremiya igice cya mbere 12
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12.
havuze ngo witegereje neza
Aha, neno linasema umetazama vizuri
ko ndindi jambo navuze kugira ngo ndarishitse.
ya kwamba mimi huwa nalinda neno langu nililosema ili niweze kulitimiza.
Abantu twavuganye n'Imana turashinganye.
Watu ambao tulizungumza na Mungu tuna insurance.
Abantu twavuganye n'Imana tugenda na assurance yo kudapfa uko.
Tuliozungumza na Mungu tunatembea na insurance.
Ntabwo dushobora gupfa muri agisida y'abadayimoni cyangwa y'abarozi cyangwa ibyo byose.
Hatuwezi kufa katika ajali ya mapepo au wachawi, haiwezekani.
Tugenda na assurance y'ijambo riturinze.
Tunatembea na insurance ya neno ambalo linatulinda.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Zaburi 118 umurongo wa 17.
Zaburi 118 mstari wa 17.
Hari ijambo rivuga ngo sinzapfa ariko nzarama
Neno linasema sitakufa bali nitaishi,
kugira ngo ntangaze imirimo Uwiteka yankoreye.
ili niweze kutangaza ukuu wa Mungu.
Ndamenye neza kuba kuba rero kuba Satani ntanyihende ko ntanyifatire sishobora gupfa uno munsi.
Ninajua vizuri ya kwamba shetani asijidanganye kwangu, asinishike masikio kwa sababu siweze kufa leo.
Hari ijambo ritarasohora kuri iki.
Kuna neno ambalo halijatimia.
Hari icyo Yesu yambwiye kitarasohora.
Kuna kitu Yesu alizungumza nami hakijatimia.
Yambwiye nanjye kazonkoresha ibikomeye, ntabwo ari abinkoresha.
Alisema atanitumia kwa vitu vikubwa.
Yambwiye ko nzogira isengero ry'abantu barenga 15,000.
Aliniambia nitakuwa na kanisa la watu zaidi ya milioni 15.
Kubw'ibyo abapfa ntibapfe, je mu bapfa sindimwo.
Kwa hiyo wakufa wafe tu, lakini mimi siko katika listi ya wakufa.
N'urupfu niyo goza nabwira ati genda uhitane abadafise gahunda.
Hata kifo kikija nitakiambia nenda uue wale ambao hawana neno na Yesu.
Genda uyice abamaze kwishurwa, jese ndacafise ibyo ntegereje.
Nenda ukaue wale ambao walishajibiwa kile ambacho walizungumza na Yesu.
Urupfu nta deni mfitanye ntabwo kirazira, nta deni dufitanye. Nta deni mfitanye n'urupfu jewe.
Mimi sina deni na kifo.